Aliyekuwa waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri amenena wiki kadhaa baada ya kutimuliwa, amejitokeza kimasomaso na kunena bila kupepesa macho, mara hii akitangaza azma yake ya kumuunga naibu rais William Ruto kwenye karata yake ya kuingia ikulu. Mara hii Kiunjuri akigonga vichwa vya habari kwa jinsi alivyofoka kwa msukumo akisema sako kwa bako, yeye na Ruto hawaachani.
William Ruto is my friend, he remain my friend. And Deputy President, I can assure you one thing. You have one general to the end. Mpaka mwisho. Ukienda upinzani tutaenda pamoja. Ukiunda serikali tutaunda pamoja.
Kiunjuri akisema yuko tayari kumenyana ana kwa ana na aliyo mbele yake, akidokeza kuwa anafahamu atakamatwa kuhusiana na tuhuma za ufisadi, lakini japo la hilo anasisitiza yuko tayari kupambana na yeyote ambaye anapinga kusitisha azma yake ya kisiasa.
Ati leo Kiunjuri akisimama hapa, by the time I leave that gate, DCI ameitisha faili zangu zote. EACC wameitisha faili zangu zote. All my bank accounts zimeitishwa. Ati zinasomwa. Which country are we living in? And the person witnessing this is none other than Raila Amolo Odinga.
Wanasiasa walioandamana na Ruto na Kiunjuri wameunga mkono msimamo huu wa Kiunjuri, wakishikilia kuwa Ruto hawatoki ng'o.
Uhuru Kenyatta naye ataendesha hata maliza. And that is why Deputy President is preparing na yeye aendeshe miaka yake 10. And full stop. Kila mtu aende yake 10 aende nyumbani. Na hata ukienda 20 hutamaliza.
Tumiwe kutuuzia uoga eti tunyamaze, tusiongee, tusiseme yale yanahusu Wakenya ambao tunawakilisha.
Aliponena naibu rais William Ruto alisisitiza umoja wa Wakenya na kujitenga kuzungumza siasa mwaka 2022.
Hii Uhuru Kenyatta akiwa rais, mimi nikiwa deputy president, itakuwa sawa. Hii itakuwa sawa. Makelele itakuwa kawaida ya makelele, sijui nini nini nini, sawa tu, si ndio kelele tu, hiyo ni kelele, lakini the foundation is
Yanajiri huku gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui akitangaza kuwa kambi la Tangatanga hawajaweka ombi la kutaka kutumia uwanja wa Afraha wakati wa mikutano yao ya ripoti ya BBI.
Nataka kuomba serikali namna hii, waachie watu wafanye mikutano ya kutosha, ndio tukikuja mazishi tunafanya mazishi na kwenda nyumbani. Unajua sasa kama mambo ni kama hii ya Nakuru, nasikia kiwanja yote imebukiwa, itabidi watu waongee kwa mazishi.
Angela Cheror, K24, Samoja.